Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Tukiwa tunaendelea kuishi katika suratu Naba na tumefika katika aya hii nambari 38, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja siku kubwa. Kwenye ilmu yake Mwenyezi Mungu hiyo ni siku kubwa, kwa sababu mbele yake Mwenyezi Mungu kuna nyakati, kuna siku, kuna usiku, kila moja kinachukua nafasi yake. Hapa anaitaja siku kubwa na anawataka waja wake waelewe hivyo. Ukubwa wake ni ukubwa namna gani? Ni kwamba yauma yaqumu ruhu, siku atakaposimama yule mkubwa wa malaika wote. Kwa kuwa ni siku kubwa hiyo, ataposimama mkubwa wa malaika wote, wal malaikatu, na malaika wengine, safa, wajipange kwa safu. Hapo katika hadhara namna hiyo inayoonyesha kwamba imejaa kila aina ya taadhima na heshima kwake yeye Mwenyezi Mungu, la yatakallamuna, hata hao malaika wote na mkubwa wao Jibril, wao malaika hawataweza kuzungumza chochote bila Mwenyezi Mungu, wachilia mbali mwingine tena. La yatakallamuna, hawatasema lolote malaika, illa, isipokuwa man adhina lahu rahmanu, atasema yule tu ambaye amemruhusu Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi aseme. Atasema, na wakati atakaposema asifikirie mtu kwamba atasema kwa kumpendelea yeye. Waqala sawaba, na ataposema malaika atasema lililosibu, atasema lililo ndilo, atasema la uhakika. Anasema mufassir katika tafsiri ya Safwatu Tafasir, bali hata katika tafsiri nyingine vile vile, anasema yauma yaqumu ruhu, ay fi dhalika al-yawmi ar-rahib, yani katika siku hiyo yenye kutisha, siku yenye hofu. Yaqifu Jibril, atasimama malaika Jibril. Yauma yaqumu ruh, arruhu Jibril. Mara nyingi kwenye Qur'ani Jibril ameitwa kwa jina hili ruh, kwa sababu yeye amekuwa mara nyingi anateremka duniani kuja kuleta wahi, na wahi ni roho. Kutokana na kazi yake hiyo ameitwa ruh. Anakuja kuhuisha viumbe kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, maana nyoyo huwa zimekufa, zinapopata maneno ya Mwenyezi Mungu huhuika. Basi yeye apewa jina la ruh.
Mara nyingine kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika hii Qur'ani ni uteremsho wa yule Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Nazala bihi ruhu, ameteremka nayo Qur'ani hiyo hapa duniani yule ruh, yani Jibril al-amin, tena muaminifu. Ala qalbika, ameteremka nayo Muhammad juu ya kifua chako, litakuna minal mundhirina, si kwa kazi nyingine Qur'ani umeteremshiwa ili uwe miongoni mwa waonyaji. Hiyo ndiyo faida ya Qur'ani kuteremshwa duniani, ili uwe mja miongoni mwa waonyaji. Sasa anasema yaqifu Jibrilu wal malaikatu, atasimama Jibrilu na malaika wengine, mustafina, wajipange safu, khashiina, wawe wanaogopa mbele ya Mwenyezi Mungu na khushui ile kubwa kabisa. Wanaogopa na wanakhushui, kwani wamefanya nini malaika? Wao ni viumbe ambavyo la yaasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu, ma amarahum, lile ambalo amewaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kutekeleza yale ambayo wanaamrishwa. Kwa hivyo kipi kinachowapa kuogopa hiyo siku kubwa sana? Inaonyesha kwamba kitisho ni kikubwa, hata malaika waliokuwa hawana makosa yoyote watakuwa katika hali ya khushui kubwa. Hapo tena unaweza ukapitisha katika mawazo yako binadamu, je, sisi tuliojaa kila aina ya kasoro na tuliotenda mambo namna kwa namna ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, katika hadhara hiyo tutakuwa namna gani sisi viumbe sisi? Malaika wataogopa. La yatakallamuna, ay la yatakallamu ahadun minhum, manake hatasema yoyote katika hao malaika, illa man adhina lahu arrahmanu, isipokuwa man adhina Allahu lahu, yule ambaye amemruhusu yeye bilkalami, aseme maneno, washafaa, na kuombea, wanataka bisawabi, na atatamka mambo yaliyokuwa yamesibu, mambo ya kweli. Qala Sawi, hapa akasema Sawi katika sharh aya hii anasema wa idha kana almalaikatu, na itakapokuwa hawa viumbe malaika, alladhina hum afdalul khalaiqi, ambao ni bora ya viumbe, wa aqrabahum min Allahi, na walio karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa wao la yaqdiruna an yashfa'u, hawawezi kuombea illa biidhnihi, isipokuwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu, fakaifa yamliku ghairuhum, basi vipi atamiliki kuombea mwingine asiokuwa malaika? Hii ni aya mojawapo miongoni mwa aya nyingi zilizomo ndani ya Qur'ani zinazoonyesha kupingwa mategemeo ya wale ambao wanategemea kwamba fulani yupo atasimama kuniombea mimi. Wamedanganyika sana baadhi ya watu duniani kwa kutegemea kwamba fulani yupo ataniombea mimi, au watu wapo watafanya kitu kwa ajili yangu mimi, basi kwa hivyo mimi nitapata kitu kwa ajili hii. Kutegemea, mtu asitegemee. Kama watafanya na Mwenyezi Mungu atakubali walilolifanya, kama wataomba, kama watasimama, lakini mtu asitegemee. Hii ni aya mojawapo miongoni mwa aya nyingi zenye kuvunja mategemeo ya kwamba watu wapo, fulani yupo, nitafanyiwa, nitaombewa. Mwenyezi Mungu ametaka mja ajitegemee kwa matendo yake yeye mwenyewe mema. Ikiwa malaika hawatathubutu kutamka lolote ila baada ya amri ya Mwenyezi Mungu, je, yule uliyemtegemea mwingine, na awe ni walii na awe nani na nani, yeye atapata nafasi gani hapa kuzungumza? Illa man adhina lahu rahmanu, watakaozungumza hapo na kuombea isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruhusu, Mwenyezi Mungu Rahman. Ni aya mojawapo miongoni mwa aya nyingi ndani ya Qur'ani zenye kuvunja mategemeo ya wale ambao wanategemea kwa fulani yupo. Itoshe Kukataliwa annabiyu min ulil azmi min ar-rusul, kukataliwa uombezi kwa mwanawe Nabiyullah Nuh alayhi salam. Itoshe kwanza kwenye kisa cha Nuh, juu yake amani ya Mwenyezi Mungu, pale alipokataliwa katakata shufaa juu ya si mwingine yoyote anamwombea, anamwombea mwanawe damu yake. Qala Nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin. Nabii Nuh anasema kwa Mwenyezi Mungu, baada ya gharika kubwa iliyotokezea na kuteketea viumbe wote katika zama hizo, katika eneo ambalo Nabii Nuh alikuwa anaishi na watu wake, hakubakia yoyote isipokuwa wale ambao walipanda katika ile merikebu ambayo Mwenyezi Mungu alimwamrisha wapande. Wote waliobakia wakafa kifo kigumu, kifo cha maji. Ukimsikia kiumbe amekufa kifo cha maji, amekufa kifo kigumu. Vifo vyote ni vigumu, lakini na gharka ya maji ni kifo kigumu. Katika adhabu ambayo amechagua Mwenyezi Mungu kuwapa kaumu Nuh baada ya kumkadhibisha mtume Mwenyezi Mungu kwa miaka inayofikia 950, alfa sanatin illa 50 aman, amekaa nao Nabii Nuh watu wake anawalingania dini ya Mwenyezi Mungu kwa miaka 1000 ukiitoa 50. Ameichagua Mwenyezi Mungu kwa majabari hawa kuwapa gharka, kifo cha maji. Basi mwanawe ni miongoni mwa waliogharikishwa siku hiyo. Kisha baadaye Nabii Nuh akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inna ibni min ahli, ewe Mola, hakika mwanangu ni katika watu wangu, damu yangu, ikiwa ameangamia duniani, na kuomba Mwenyezi Mungu unikubalie kuwa naye peponi akhira, kwa sababu wa inna wa'daka alhaqu, na hakika waadi wako Mwenyezi Mungu ni wa kweli, wa anta ahkamul hakimin, au kama qala subhanahu wa ta'ala, na wewe ni mbora wa kuhukumu kuliko mahakimu wote. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Hapa anakataliwa, anaambiwa ewe Nuhu, hakika yeye si katika watu wako. Usimuhesabu mtu katika watu wako ila aliyekufata katika dini, hata kama ni damu yako umeizaa wewe, madhali kenda njia nyingine, basi usimuhesabu kuwa ni mtu wako. Mtu wako ni yule ambaye hata kama hamkuhusiana kwa damu, amefuatana na wewe katika dini, huyo ndo mwenzio. Innahu amalun, hakika yeye ni kitendo, kwa sababu ametenda vitendo, yeye mwenyewe nafsi yake anakuwa ni kitendo. Ghairu salih, isiyokuwa njema. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe ombe ewe Nuhu, usinitaketake mimi mambo ambayo wewe huna ilmu nayo. Inni a'idhuka. Tena Mwenyezi Mungu anaendelea, anakarifiwa nani? Anagombezwa nani? Anagombezwa nabii, tena katika ulil azmi minar rusul. Inni a'idhuka, hakika mimi ninakuonya, antakuna minal jahilin, wewe usiwe tena mara nyingine kuwa miongoni mwa wajinga, kwa sababu kumuombea mtu ambaye amemuudhi Mwenyezi Mungu, mtu ambaye amemkufuru Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, kusimama ukamuombea ni katika ujinga wa mwisho. Na wala udugu uliotajwa katika hadithi ya Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsi, udugu ule wa pale, hata kama haikuja kalima ya waziwazi kwamba akhi wenyewe awe ni muslim, pale ndugu yenyewe ni ndugu wa kidini. Mwanzo kabisa kumpendelea kheri ni huyo. Na kuhusiana na mambo ya ndugu mwingine ya kibinadamu, yale ni katika mambo ya muamalati fi dunia. Tena akiwa yupo Muislamu utamtanguliza mbele Muislamu kwanza, halafu tena kama wamekwisha ndio watazama wengine. Ni katika mambo ya mashirikiano katika dunia. Lakini katika mambo yaliyohusu kuombea pato la akhira, kusimama mtu kumtakia mwingine ambaye kaishi atakavyo yeye, amekufa katika mila sio mila ya Ibrahim, sio mila ya Mtume Muhammad, basi Nabii Nuhu anaonywa, mtume wa Mungu anaonywa, inni a'idhuka, hakika mimi ninakuonya, antakuna minal jahilin, usiwe wewe Nuhu miongoni mwa wajinga, kwa sababu kumuombea kheri za akhira mtu ambaye amekufa si Muislamu, basi yule muombeaji anakuwa ni mjinga wa mwisho.
Hata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati aliposimama kusalia maiti ya mnafik au raisul munafiqin, kiongozi wa wanafik Abdullah ibn Ubay bin Saluli, na baada ya masahaba kama Saidina Umar kuwa yeye ni mbele aliyekataa kwamba unamsalia huyu, unafiki wake umedhihiri waziwazi. Tizama, Abdullah bin Ubay bin Saluli si kama alikuwa ni kafiri wa jahara, alikuwa akiswali na Waislamu na kumsifu Mtume kila siku ya Ijumaa, lakini kwa sababu ya unafiki wa waziwazi alionao, Saidina Umar na wenziwe wengi wanapinga Mtume asisalie maiti ile. Bwana Mtume anawajibu kwamba nimekhiarishwa kwenye Qur'ani, nimeambiwa istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee msamaha au usiwaombee. In tastaghfir lahum 70 marratan, hata kama utawaombea mara 70 ujue tu falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Mtume akapita katika mawazo yake kwamba ile imani bado haijakaa vizuri katika nyoyo za baadhi ya watu, na maadui wa Mwenyezi Mungu pale Mayahudi Madina na wengine wengi wanaweza katia sumu mbaya na ikawaingia baadhi ya watu, wakaleta uadui, wakavunjilia mbali ile miko ya dini. Akaona nitasalia maiti ya Abdallah bin Ubay bin Saluli, wasije wakasema watu wabaya kwamba Muhammad anawakata pande masahaba zake, kwa sababu Abdallah bin Ubay alikuwa ni miongoni mwa wanaoswali, Waislamu wanaswali. Wasije wakasema watu kwamba Muhammad anawakata pande masahaba zake, kuna wengine wamekufa hakuwasalia kawagomea. Kwa hivyo huyu tumekwambia ni zamani sisi, huyu si mtu huyu. Wasije wakasema watu mambo hayo. Akaamua Mtume kwamba nimekhiarishwa, ndiye niswali. Akasalia Mtume maiti ya Abdallah bin Ubay bin Saluli baada ya kutoa kanzu yake, baada ya maombi ya mwanawe Abdallah. Mwanawe alikuwa Muislamu mzuri, hakumvunja Mtume, alimuomba ampe kanzu amkafinie. Mtume kaamrisha kwamba fukueni maiti yake, mvikeni kanzu yangu. Akavikwa kanzu na Mtume akasalia maiti yake. Matokeo yake ilikuwa ni nini baada ya hapo? Kwa kuwa Nabii Nuh kaambiwa inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuwaombea wote waliokufa si Waislamu ni katika ujinga. Na Nabii Muhammad anaambiwa vile vile wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Hapa sio mambo ya maskhara, hapa yale mapenzi yote ya kidunia kwa upande, kule kujuana, kule kushirikiana, shirikianeni kibiashara, shirikianeni katika mambo ya michezo hapa duniani, na yule aliyekuwa si Muislamu shirikianeni. La yanhakumullahu, hajakukatazeni Mwenyezi Mungu, anil ladhina, kuhusu wale ambao lam yuqatilukum fi dini, hawajakupigeni vita katika dini, wamekaa kafiri wao tu wenyewe. Walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawajakutoweni wakakufukuzeni katika majumba yenu, katika miji yenu. Hajakataza Mwenyezi Mungu antabarruhum, kuwatendea wema, watukusitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao haki. Hapa duniani shirikianeni, lakini akija akiondoka duniani, wala tusalli ala ahadin minhum. Na hapa ilikuwa ni kadhia ya Abdallah bin Ubay bin Salul. Sikwambii tena hajapata hata kudanganya, huyu kadanganya. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, na wala usisimame juu ya kaburi lake kumwombea dua. Innahum kafaru billahi wa birasulihi, hakika wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wamatu, na wamefika kufa, wa hum kafirun au fasiqun. Kwa hivyo hii aya tunayokwenda nayo nambari 38 katika suratu Naba, kwenye maneno la yatakallamuna, hawatasema lolote malaika. Siku watosimama malaika mkubwa kuliko wote Jibril arruh, na malaika wengine wajipange swafu, basi pamoja na cheo chake Jibril, pamoja na utukufu wa malaika wengine, la yatakallamuna, hawatasema lolote mbele ya Mwenyezi Mungu wala kumuombea yoyote, illa, isipokuwa watasema man adhina lahu rrahmanu, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemruhusu aseme. Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Wakala, na atakaposema atasema sawaban, lilokuwa ndilo. Asiyakategemea mtu ya kwamba kuna uombezi. Uombezi upo, lakini mtu asijakajikalia hapa duniani vyovyote vile Akacha kujitendea ibada kwa kutegemea kwamba kuna uombezi, Nabii Muhammad ataombea, malaika wataombea, mawali wataombea. Kuombea wataombea ndiyo, lakini si kwa hiari zao, si kwa kutaka kwao, si kwa sababu mtu mwanawe au rafiki yake au jirani yake. Lazima akubaliwe kwamba nani anataka kumwombea, amestahili kuombewa. Basi kama ni udugu tu, Nabii Nuhu anakataliwa mwanawe asimwombee, na anaambiwa inni a'idhuka, hakika mimi ninakuonya Nuhu, antakuna minal jahilina, wewe usiwe miongoni mwa watu wajinga. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, na hao malaika wala yashfa'una, na wala hawataombea siku ya Kiyama, illa liman irtada, isipokuwa watamwombea yule aliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu aombewe. Wa hum min khashyatihi, na hao malaika katika kumwogopa Mwenyezi Mungu mushfiquna, wanaogopa kweli kweli. Kwa hivyo hawatothubutu kuinua kauli zao kumwombea asostahiki. Asijakacheza mtu duniani hapa mpaka ikafika saa ya kuondoka duniani akategemea kwamba watu watafanya mambo, watu watafanya maombi, atanusurika. Katu. Kila inapokuja mambo ya kuombea kwenye Qur'ani imekuja kwa njia, mara nyingi imekuja kwa njia ya kukanusha. Aya nyingi zilizokuja kutaja maombezi kwenye Qur'ani, maombezi ya Yaumul Qiyama, imekuja kwa namna ya kukanusha, isipokuwa baadhi ya mahala kidogo imekuja kwa njia ya kwamba wanaombea malaika kuwatakia watu wa ardhini. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina tabu. Malaika wanaombea walio hai hapa, faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka, waghufirie, wasamehe Mwenyezi Mungu ambao wametubia na wakafuata njia yako. Lakini sharti iwe hivyo, waliotubia na wakafuata njia yako. Waqihim adhab aljahim, na uwakinge na adhabu moto jahannam. Waqihim sayiati, na uwaepushe na mabaya yote, lakini kwa sharti alladhina tabu wattaba'u sabilaka, ni wale tu malaika wanapembua, ni wale tu ambao wametubia na wakafuata njia yako Mwenyezi Mungu. Lakini aya zake nyingi kwenye Qur'ani inakuja man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani huyo ambaye atathubutu kuombea mbele yake Mwenyezi Mungu ila baada ya kupata ruksa yake Mwenyezi Mungu. Wattaqu yawman, au katika aya nyingine inakuja maneno na iogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, haitasaidia nafsi fulani kuisaidia nafsi nyingine kwa lolote lile. Wala yuqbalu minha shafa'atun, na wala hapatakubaliwa uombezi wowote wa yoyote, wala adlun, wala kikomboleo cha fidia, isipokuwa baada ya kupatikana idhini ya Mwenyezi Mungu. Na huyo anaombewa naye sheti awe anastahiki kuombewa. Kwa hivyo hapa mja atahadhari sana na aiangalie uzuri sana Qur'ani kwenye ule uzito wake, ndipo atapojichukulia kwamba sasa mimi niipanie au nijiachilie kwamba wako watu watasema wataniombea. Na wengine wameimba nyimbo wanacheza kabisa, nashda wanatoa katika kudhikiri, wanasema muridi la takhafu, muridi wangu usiogope we, madam niko mimi. Wanasingizia kwamba Abdul Qadir Jailani, Sayyid Abdul Qadir Jailani, kwamba kamwambia muridi wake alofuata njia yake ya tarika ile, basi usiogope, fanya lolote we, madam niko mie, basi takutoa tu motoni. Na kwamba istihzai imekwenda mpaka atachovya mkono wake tena ataning'inia mle, kama unavyoona wingi wa manyoya kwenye mkono, wananing'inia watu mkono Abdul Qadir hao, anavusha atoa huko akitia huku tu, atoa huko akitia huku tu. Maana kimchezo mambo ya Mwenyezi Mungu anayefanyia. Aya za Qur'ani zimekuja kwa namna hivi, yauma yaqumu ruhu, siku atakaposimama ruh Jibril, wal malaikatu, na malaika wengine. Mwenyezi Mungu anawataja viumbe kuanzia huyo top kabisa Jibril na malaika wengine, binadamu kawaacha. Safa, wajipange kwa safu. Anasema la yatakallamuna, siku hiyo hawatazungumza chochote malaika, illa man adhina lahu rahmanu, isipokuwa yule aliyoruhusiwa yeye na Mwenyezi Mungu Rahmani. Tena ataposema si kama atajisemea ovyo na kumtaka yoyote yule alompenda yeye. Waqala, na atasema sawaba, yale yaliyokuwa ndiyo, yale yaliyosibu, yale maneno ya haki. Yani hata atapoombea malaika wataombea wale wastahili kuombewa. Wanazo amali, wametaabika, Wamehangaika, lakini binadamu pako pahala kaanguka akateleza na hivi na hivi, basi wataombewa wanaostahiki kuombewa. Na hapa Mwenyezi Mungu anaikamia siku hiyo, kwa sababu katika ilmu yake Mwenyezi Mungu siku hiyo ni siku kubwa mno. Kwani Mwenyezi Mungu ana miezi mitukufu, ana saa tukufu. Afdalu shuhuri inda Allahi Ramadhan, bora ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Ramadhan. Wa afdalu ayami usbu'i, ama katika siku za wiki iliyo bora zaidi yaumul jumua, ni siku ya Ijumaa. Wa afdalu ayami sana, na bora katika siku za mwaka mzima yaumu Arafati, siku ya Arafa. Wa afdalu albiladi inda Allahi, na bora ya miji mbele ya Mwenyezi Mungu Makkah al-Mukarrama. Maka ni bora kuliko dunia nzima, popote pale hakuna ardhi iliyo bora kuliko Makkah al-Mukarrama. Wa afdalu almasajidi inda Allahi almasjid alharam, na bora ya misikiti yote duniani ni msikiti mtukufu wa Maka, kiasi ambacho utukufu wake swala moja mtu atoswali pale kabahatika, basi ni kama kuswali laki, swala laki katika misikiti mingine. Wa afdalu almasajidi inda Allahi almasjid alharam wa afdalu alkutubi, na bora ya vitabu inda Allahi alquran alkarim, ni Quran tukufu. Wa afdalu saati inda Allahi, na bora ya nyakati katika saa zote iliyo bora saat alijaba, ni ile saa ya kukubaliwa watu maombi yao, imo ndani ya siku ya Ijumaa. Siku saa hiyo kuna saa ya ijaba, Mtume kaitamka katika siku ya Ijumaa, fihi saatul ijaba, ndani yake mna saa ya kukubaliwa watu maombi yao. Na Mtume yukalliluha wa ashara biisbaihi, akaashiria kwa vidole vyake vya mkono, yukalliluha, akasema muda mfupi mfupi, mtu akiwafikiwa dua yake hapo basi atayaona mambo ya ajabu kabisa siku ya Ijumaa. Wa afdalul anbiyai, na bora ya manabii inda Allahi Muhammadun, bali wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna Muhammadun, hata bora ya viumbe kwa jumla Nabii Muhammad. Wa afdalul layali, na bora ya mambo ya usiku usiku inda Allahi Lailatul Qadri, bora ya usiku ni ule usiku wenye cheo. Wa afdalul malaikati inda Allahi al-aminu Jibril, na bora ya malaika wote mbele ya Mwenyezi Mungu basi ni yule muamini wa Jibril. Basi hata huyo yauma yakumu ruhu, siku ataposimama yule malaika bora kuliko malaika wote, naye ni Jibril. Wal malaikatu, na malaika wengine wajipange safu, la yatakallamuna, mja fahamu siku hiyo uzito wake, hata hao malaika akiwemo na mbora kuliko malaika wote hawatasema lolote, illa man adhina lahu rahmanu, isipokuwa yule ambaye ametoa ruhusa Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, na atakapopewa ruhusa hiyo, waqala sawaba, atasema yale mambo yaliyosibu, mambo yaliyokuwa ndio, hatosema ovyo. Na ndani ya Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu anapobainisha utukufu wa nyakati, utukufu wa masiku, amekuja kuitaja hii siku ya Kiyama kama ilivyokuja katika nasi Qur'ani, innal abrara lafi na'im. Uzito wake uko hapo sasa. Hakika watu wema watakuwa katika neema nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema. Wa innal fujara lafi jahim, na hakuna vingine, hakika watu waovu watakuwa katika moto wa jahannam, hakuna vingine. Yaslaunaha, watauingia moto huo yaumaddin, ile siku ambayo Mwenyezi Mungu anaiita kuwa ni yaumaddin. Hapa katika Nabai anasema yauma yaqumu, hii ndio siku yenyewe. Yaumaddin ni yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa. Yaslaunaha yaumaddin, watauingia moto huo waovu ile siku ambayo Mwenyezi Mungu anaita yaumuddin, siku ya malipo. Wama adraka ma yaumuddin, na nini kimekujulisha ewe mja hata ukatambua ni siku gani hiyo yaumuddin? Hapa Mwenyezi Mungu analeta istifham, wama adraka, na nini kimekujulisha? Je, Mwenyezi Mungu anapouliza suala wama adraka, ina maana kuna kiumbe kajua jambo kabla yake? Ameshtuka, hii mja hatari sana we, wama adraka ma yaumuddin, kwa maana ya kwamba hebu nifahamishe na mie. La, uslubu listifhami, njia za kuulizia fi haqi llahi, kwa haki ya Mwenyezi Mungu anapouliza jambo, Inakuwa majazun balaghiyun, ni namna ya majazi iliyokuwa imejaa elimu ya balagha ndani yake, inakuwa na maana nyingine, sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka kujua, hebu ni wewe umejuaje hii siku ya malipo namna kama hiyo wewe, hata mie mwenyewe hapana. Kwa Mwenyezi Mungu isije kampitikia mtu kwamba hapa Mwenyezi Mungu anauliza kwamba hajui, kama anavyodhani baadhi ya watu wanaitakidi kwamba kuna mambo Mwenyezi Mungu anayashtukia tu. Hasha lillahi, atakuwa si Mungu kweli. Labda kuna mwingine anaosifiwa kwa sifa hizo anayashtukia mambo yamekuwa tu. Mwenyezi Mungu alima ma kana, ameyajua yaliyokuwa, wa alima ma la, wa alima ma yakunu, na anayajua yanayokuwa hivi sasa na yatakayokuwa baadaye, baada ya miaka 200, baada ya miaka milioni. Hizi uslubu istifham zinazokuja katika Qur'ani, njia za masuala Mwenyezi Mungu utamkuta mara nyingi anauliza, zimekuja katika mambo ya majazi, tena balaghiyun, yatakaye mtu aliozama katika elimu kubwa za balagha akafahamu hapa panatakiwa nini kwenye swala hili. Balaghiyun rafi'un, tena balagha yenyewe sio ya kitotototo ndogo ndogo, iliyonyanyuka juu. Alistifhamu fi jinabillahi, istifham katika upande wa Mwenyezi Mungu, la yuradu bihi talabu alfahmi, hapakusudiwi kutaka kufahamu kwamba umejuaje wewe mje jambo hili, mbona mimi sijui, hebu niambie. Hapakusudiwi hivyo. Lianna Allah ta'ala alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu, lau kana kaifa kana yakunu. Mwenyezi Mungu amejua yaliyokuwa jamani, anayajua yanayoendelea hivi sasa na yatakayokuwa baadaye, na anayajua yale ambayo hayakuwa, laiti kama yangelikuwa vipi yangelikuwa. Huyo ndio Mwenyezi Mungu wa kweli kweli huyo. Alistifhamu fil Qur'ani, suala ndani ya Qur'ani, idha raaitahu, unapoliona Mwenyezi Mungu anauliza, fa'lam annahu jaa li aghradin balaghiyya, ujue kwamba suala hilo limekuja kwa lengo la kibalagha. Hapo wanatakiwa watu wasomi, wana falsafa, wanaofahamu mambo ya Qur'ani yanavyokwenda Qur'ani, sio kuchukulia maana ya juu kwa juu, neno kwa neno. Ukiliona suala limekuja kwenye Qur'ani, aulizaye ni Mwenyezi Mungu, basi tambua kwamba kuna lengo maalum hapo Mwenyezi Mungu kalipigia shabaha. Yaati listifhamu lilamri, kuna baadhi ya wakati utaona suala linakuja kwa kuamrisha, kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyokuja katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, fahal antum shakirun. Mwenyezi Mungu anauliza suala hilo, fahal antum shakirun, nyinyi hamshukuru? Si kama watu watakiwa watu ajabu watoe jawabu kwamba aha tunashukuru, ah hatutaki. La, maana yake hapa ai ushukuruni, ni shukuruni manake ala hili, fahal antum shakirun, ai ushukuruni, ni shukuruni mimi. Manake Mwenyezi Mungu atoa amri, lazima mnishukuru mimi au nitakuadhibuni. In shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkinikanusha adhabu yangu kali mno. Kwa hivyo anapouliza Mwenyezi Mungu fahal antum shakirun, e bwana nyinyi hamshukuru? Si kama atakajawabu pale kupewa. Hata sisi binadamu kuna baadhi ya maswala mtu ukiuliza utakijawabu, ila unamkataza mtu jambo au unamwamrisha jambo. Unamkuta mathalan jitu zima miraba minne, kajaa madevu barabarani, upenuni pahala hivi, kafungua suruali lake anafanya haja ndogo. Unamuuliza kwa mfano, ala, e bwana unakojoa hapo? Si kama ataka kujibu kwamba la, sikojoa hapa, mimi natazama ngoma tu. Maana pengine atafahamu kwamba huyu hajanigundua ninafanya nini, labda anadhania atoe jawabu kwamba la, wewe mimi sifanyi hivi, bali hapa tunatazama beni, pana beni pale. Suala lile la jawabu ni kwamba unamkataza, haikuelekea kwa mtu mzima kama wewe kufanya hivyo. Maana unatembea na kibukta hichi hivi wewe barabarani mpaka marikiti, ni kwamba humuulizi pale, kwa sababu unamuona kama vile, ni kwamba unamkataza asifanye vile, kwa utu wake haikulaik mtu kama yeye kufanya vile. Basi Mwenyezi Mungu wakati mwingine swala lake linakuja kwa mambo ya kuamrisha, yaani nishukuruni. Wa yati linnahi, wakati mwingine suala linakuja kwa kukataza, kama fi qaulihi ta'ala, kama katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, atakhshawnahum, je, mnawaogopa hao makafiri? Hawaulizi masahaba hapo.
Fallahu ahqqu an takhshawhu, Mwenyezi Mungu anastahiki zaidi muogope. Mbona nyinyi mna sita sita? Atakhshawnahum, mnawaogopa? Yani la takhshawnahum, kwa maana hiyo swala hilo manake msiwaogope. Wayati linafi, na huenda wakati mwingine swala lake Mwenyezi Mungu likaja kwa njia ya kukanusha jambo halipo, kama fi qaulihi ta'ala, kama Mwenyezi Mungu aliposema hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Hapo ni swala hilo. Je, kwani kuna kilipo cha mtenda wema isipokuwa wema? Si kama ataka jawabu, yani ma jazaa'ul ihsan illa al ihsan, maana yake anakanusha hakuna malipo kwa aliyefanya wema ila alipo wema. Wayati listifhamu litahqiqi, na kwenye Qur'ani wakati mwingine linakuja suala kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya lengo lake kuhakikisha jambo kwamba hivyo ndivyo lilivyo, lakini analileta kwa namna ya kuuliza ili ku draw attention za watu, ili kuwashtua watu waikabidhi Qur'ani, waifahamu kwa uzito wake. Wakati mwingine hawatofahamu mpaka washtuliwe kwa kuulizwa. Inapokuja kwenye kuhakikisha mambo, kwa mfano Mwenyezi Mungu amesema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ni swala ile. Je, imepita kwa mwanadamu muda mrefu hakuwa ni jambo la kutajwa, hakuwepo duniani? Maana yake pale yani qad ata ala al-insani hinun min ad-dahr, kwa hakika imepita kwa mwanadamu muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu ameleta kwa uslubu ya kuulizia ili kwa maana maalum. Ilmu ya balagha pale inamlazimisha mtu pale kufahamu Qur'ani kwa kina kirefu, sio kwa maana ndogo ndogo tu. Wayati litakriri walithbati, na wakati mwingine istifhamu ya Mwenyezi Mungu inakuja katika kuthibitisha na kukubali jambo, kama fi qaulihi ta'ala, kama katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anauliza alam nashrah laka sadrak. Mtume anaulizwa hivyo, je, hatujafungua Muhammad kifua chako wewe? Yani qad sharahna laka sadraka, yani maneno haya maana yake kwa hakika tumeshakifungua Muhammad kifua chako, sasa unakuwa mnyonge nini wewe? Yaliyopita nyuma makubwa zaidi kuliko sasa hivi haya. Wayati listifhamu litashwik, na wakati mwingine swala linakuja kwa kutia shauku, kumpendezesha mtu jambo alifanye, kama fi qaulihi ta'ala, kama katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anauliza wa hal ataka hadithu Musa. Pale si kama watakaotoa jawabu kwamba haikunifikia mimi, la. Mwenyezi Mungu anajua kwamba hujui wewe habari ya Musa, utajuaje Muhammad? Musa kaishi miaka mingapi nyuma kule? Baada yeye wamekuja manabii wengine, Nabii Suleimani, Nabii Daudi, Nabii nani, Nabii nani, wengi. Atajuaje Muhammad? Ni kama suala lile hataki kutoa jawabu Muhammad. Wa hal ataka hadithu Musa, maana yake ni kwamba anapewa shauku, sasa sikiliza kisa kikubwa tunakupa hichi. Wewe unajiona unapata tabu na Wakureshi hawa, bwana we, wametangulia mitume wamepata tabu kweli kweli na watu wao. Ina maana pale anapewa shauku Muhammad atege sikio kwa makini kabisa, ndani yake anakusudiwa kupata mawaidha makubwa sana ndani yake. Wayati listifhamu litafkhimi watadhimi, na wakati mwingine suala Mwenyezi Mungu analileta kwenye Qur'ani kwa ajili ya kufanya ukubwa wa jambo na kulitukuza jambo, kama fi qaulihi ta'ala, kama inavyokuja kwa sigha namna hii, wama adraka ma lailatul qadr, na nini kimekujulisha hata ukatambua huo usiku wenye cheo? Si kama mtu kautambua halafu Mwenyezi Mungu anataka kujua hii unautambua vipi wewe huo? Hapana, hapa anataka Mwenyezi Mungu kuonyesha ukubwa wa usiku huo. Kwa hivyo katika usiku wote duniani usiku mkubwa zaidi ni Lailatul Qadr. Ndio maana ikaja pale wama adraka ma yaumuddin, pale imekuja katika kufanya tafkhim ya jambo na taadhim ya jambo, ikija kama vile inakuwa ni kuonyesha ukubwa wa siku ile. Yaslaunaha yaumaddin, watauingia moto wa jahannam siku ile ya malipo. Wama adraka ma yaumuddin, na nini kimekujulisha? Yani hapa Mwenyezi Mungu anataka ufahamu kwamba ni siku kubwa sana, ukubwa wenyewe hata malaika Jibril na malaika wengine hawatuthubutu kumuombea yoyote ila baada ya Mwenyezi Mungu kukubali kumuombea.
Basi hata katika sura hii aya inakuja jawabu yake, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ndo yale yale, la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba. Wama adraka ma yaumuddin, nini kimekujulisha siku ya malipo? Yauma la tamliku nafsun, hiyo ni siku ambayo haitomiliki nafsi fulani, li nafsin, kuitendea nafsi nyingine, shay'an, jambo lolote, hata kama baba na mama hawatendeani, hata kama baba na mtoto, mama na mtoto hawatendeani jambo. Wachilia mbali muridi Abdul Qadir anakujuaje wewe? Uko huku ibada yenyewe kwamba sahihi kwanza, yatokana na Mtume kwanza, unatoa dhikri yenyewe kwa alfadhi ambazo Mtume kazifundisha, au na nguruma tu unaruka ukikohoa tu bwana, halafu wategemea kwamba atasimama atakutoa motoni. Yauma la tamliku nafsun, bwana, siku yenyewe hiyo haitomiliki nafsi yoyote. Kwa tanwini imekuja nafsi yoyote, linafsin, kuisaidia nafsi yoyote, kwa tanwini pia imekuja. Shay'an, kwa jambo lolote, kwa tanwini pia imekuja. Wal amru yawma idhin lillah, na amri siku hiyo ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukiyaona ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anayaleta kwa namna mbalimbali, ujue kuna lengo maalum. Yako masala unaamrishwa ufanye jambo, yako masala unakatazwa usifanye jambo, yako masala panakanushwa kitu kadhaa kadhaa hakipo, yako masala unapewa shauku utamani jambo, uwe na hamu ya kulipata, unaulizwa ili upate kushtuka, ulifanyie shauku jambo. Na yako masala yanakuja kwa namna fulani ili uone ukubwa wa jambo ya siku hiyo. Ina maana Mwenyezi Mungu aliposema wama adraka ma lailatul qadri, ina maana lailatun adhimatul qadri la ya'lamu mada adhimatiha illa rafi'u samai bila amal. Usiku ule katika mwezi wa Ramadhani ni usiku mtukufu sana, na hakuna ajuae ukubwa wake, ukunjufu wa ukubwa wake, ila yule alioziinua mbingu bila nguzo ilionekana kwamba imesimamia mbingu nguzo hii. Wewe inuka, fanya ibada tu siku ile, utakuja kuona nini maana ibada yako. Lakini kwa akili ya binadamu nataka ufahamu kwamba kimba cha kulipwa ibada yako ya siku moja ile basi imekuwa kama miezi 1000, khairun min alfi shahr. Katoa Mwenyezi Mungu pale ile faida siku yenyewe. Na halafu kwa mnasaba wa siku ya Kiyama, wama adraka ma yaumuddin, basi imekuja katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anayeonyesha ukubwa wake. Kwanza, hakuna mwenye kujua yaumuddin mada adhimatihi illa Allah. Lakini ikutoshe, saala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hapo Mwenyezi Mungu anaizungumza siku hiyo hiyo ya Kiyama hiyo, siku hiyo hiyo, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, ta'ruju al malaikatu, wanapanda malaika kushughulikia matengenezo ya siku hiyo, wanapeleka amali za waja, wanashuka wengine kuwasikiliza waja, wana alimradi mashahidi, ukiswali wamekushuhudia, wanaokufa wako maalum wanaopeleka arwahi, kuna wengine majalis za ilmu hizo wanashughulikia, alimradi wanashughulika na kupanda na kushuka malaika waruhu na Jibrili vile vile, fi yaumin, ili kuiandalia siku kana miqdaruhu, wewe huijui ukubwa wake siku hiyo, lakini kiasi cha dhiki yake na ukubwa wake 50,000 sana. Kwa akili ya binadamu hisabu miaka 50,000 kwa hesabu yako wewe hii ya Jumamosi, Jumapili, Alhamisi, Ijumaa, kwa hesabu ya siku hizo ni miaka 50,000 dhiki ya kusimama pale pale pamoja siku hiyo. Na ndiyo maana mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama, ndiyo wa mwanzo kumpasukia ardhi siku ya Kiyama na kutoka kaburini. Wa awwalu shay'in yabda'u bihi, na jambo la mwanzo atakalolianza Mtume Muhammad baada ya kutoka kaburini tu, anakwenda kusujudu kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Atasujudu kwa muda mrefu, hata Mola wake amuonee huruma, amwambie ya Muhammad, irfa ra'sak washfa' tushaffa. Basi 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 basi, Haijulikani ni muda gani amesujudu pale, analia na garagara, anaomba. Kisha atapewa idhini na Mola wake, nyanyua kichwa chako na uombee, umekubaliwa uombezi wako. Baada ya kupata ruksa hiyo, Mtume anasemaje? Anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni la as'aluka binti Fatima wala as'aluka nafsi wala as'aluka mali innama as'aluka ummati ummati. Hapa mimi siombei mwanangu Fatima nilomzaa mwenyewe, najua kama hana amal siwezi kumuombea. Mimi hapa siombei chochote chengine, maana najua nikimuombea mtu ambaye kanihusu kwa damu lakini hana amal. Nimeshasoma kwenye Qur'ani, Nabii Nuh kaambiwa inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Ndiyo maana anamvua mpaka mwanawe Fatma. Ana hakika Muhammad Fatma ni katika mwanamke bora, maana wanawake waliokamilika ni wanne. Kamula minar rijali kathirun, wamekamilika katika wanaume watu wengi, lakini hawakukamilika katika wanawake illa arbaa, illa wanne tu basi: Maryam ibnat Imran, Asiya binti Muzaham, Khadija binti Khuwailid na mwanawe Fatima binti Muhammad. Hawa kamula minan nisai, wamekamilika. Anajua Muhammad Fatima ni katika mwanamke bora, lakini hata hivyo pale anatuonesha sisi umati wake, hapa nikipewa uombezi mimi kuombea hata yule damu yangu alionihusu, kama nitamuombea hana amali, sikubaliwi mimi. Ina maana nitamuombea umma wangu, wale walionifuata mimi katika utume nilokuja nao, walionifuata mimi katika amri zangu, makatazo yangu, swala ninavyoiswali, nimewaambia sallu kama raaitumuni usalli, wale ndio nitakaowaombea mimi. Lakini waliovumbua vumbua mijambo ya ibada wale siwo. Ndio maana katika baadhi ya hadithi Mtume anakataa, anasema man raghiba an sunnati falaisa minni, anaochukia mwenendo wangu si katika mimi, kwa sababu siku ya kiyama hatomuombea yule, atamuombea umma wake, yani umma wake aliomfuata yeye. Hivi ndivyo itavyokuwa siku hiyo. Na wakati Muislamu anapoisoma Qur'ani au anaisoma kwa kuizingatia ule uzito wake, Mwenyezi Mungu hicho mruzuku cha kuifahamu Qur'ani kwa kiasi chake, basi aukurubishe ule moyo wake mpaka ukubali kuzingatia ninasema nini hivi sasa kwenye Qur'ani. Unapokutana na aya kama hizi, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, basi ukutane nazo aya kama zile kwa ule uzito wake. Hapo unaona kama ama siku hii nzito kweli. Hapo ndipo utapoamua niache maskhara mie, kumbe wewe. Hivyo malaika Jibril mkubwa malaika wote na malaika wengine wote hawatathubutu kusema jambo seuze yule ninomtegemea mimi. Na hata Makoreishi walipoambiwa mnamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa midude hiyo mlioichonga, walijibu kwamba masanamu haya ni taswiri za viumbe waliokuwepo duniani, wamefanya mema tunawaheshimu. Kwa hivyo sisi tuliona wasipite bure wale, tuwachongee viwiliwili vyao tupate kuzidi kuwaheshimu. Lakini sasa mnawaomba uombezi nyinyi, wanasema kwamba ma naabuduhum, hatuwaabudu direct illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa wapate kutusogeza kwa Mwenyezi Mungu kwenye kurba ya zaidi. Hiyo ndo shiriki yenyewe, hawana wao uwezo wa kukusogezea kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi muombeni Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hawa viumbe wa Mwenyezi Mungu, ikiwa ni malaika kafanya mema, yeye ni mtume. Nabii Muhammad ameteremshiwa Qur'ani yutla ila yaumil qiyama, itasomwa basi kwa kiyama. Kuna aya ya mwisho katika sura Al-Kahfi inasema, kuanzia mwanzo wa maneno, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada qul innama ana basharun mithlukum. Maneno haya Muhammadi kaambiwa na Mwenyezi Mungu, tangaza hivyo, maana kuna watu wanakutegemea Muhammadi na wanafika kukuomba hasa. Akijikwaa mtu basi hamtaji Mungu. Hamad, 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 Hamad nini? Unajipeleka katika ushirikina bure wewe. Lolote Muhammad kashakufundisha likufikalo, ukiomba ukitaka msaada mwache yeye. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwake yeye Muhammad ni kumuombea yeye, mtakie Mwenyezi Mungu amrehemu. Maana ya Allahumma salli ala Muhammad ni dua, unamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu Muhammad, na sio kumtaka yeye moja kwa moja katika ajali yako, katika hatari zako. Hamadi, Hamadi, Wengine wanafika kumwambia mtume simama, mtume simama, akusaidie hapo ulipo, unamshirikisha yeye Muhammad na Mwenyezi Mungu. Sasa qul, tangaza Muhammad kwa kusema innama ana basharun, na hapa imekuja kwa adati hasrin wa qasrin. Innama, wenye fani za balagha wanakita ni chombo cha kufupisha na chombo cha kufunga kwamba hakuna vingine. Innama, hakika si vinginevyo, ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, si vingine. Mimi nimezidi kwenu kitu kimoja ambacho nyinyi hamna. Yuha ilayya, panafunuliwa kwangu mimi mambo ya siri hamyapate nyinyi mpaka ni mimi nikwambieni. Katika nilofunuliwa mimi, annama ilahukum ilahun wahidun, hakika mola wenu wa kumwabudia ni Mungu mmoja. Kwa hivyo faman kana yarju liqaa rabbih, kwa yoyote mwenye kutaraji mkutano na mola wake, anaujua huwa upo, watakutana na pengine sasa hivi au halafu, falyamal amalan salihan, basi aache upumbavu, aache uvivu, aache uzembe. Falyamal, haraka haraka afanye amali salihan, iliyokuwa njema. Tena wakati anafanya amali yake njema atahadhar, mti na macho, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na kiumbe chochote. Ina maana hata yeye Muhammad asitiwe katika mkabala na Mwenyezi Mungu, usimtie Muhammad, waachilia mbali wengine. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake atangaze hivyo, na Qur'ani hiyo ni aya inasomwa ila yaumil qiyama. Tena sura yenyewe basi kataka Nabii Muhammad angalau mtu wiki mara moja iwe anaipitisha katika ulimi wake na moyo wake, na akasema kwamba atoe hifadhi kwenye moyo wake aya 10 za mwanzo za sura Kahfi na 10 za mwisho za sura hiyo Kahfi, basi hawezi kupigwa na ukafiri kabisa. Na hizi aya za mwisho hizi kuanzia pale innal ladhina amanu wa amilu salihati, anasema Mtume zina hawasi maalum ya ajabu kabisa. Hawasi yake ni kwamba kama unakusudia kuamka usiku ufanye ibada, unataka saa 9, basi tia nia hiyo, soma innal ladhina amanu mpaka mwisho wa sura, wala yushrik biibadati rabbi ahada, halafu muombe Mwenyezi Mungu niamshe saa 9. Basi kuliko saa yoyote ile kengele, labda kama utalala pale zaidi ni mwenyewe tu uone, sasa hivi siwezi, we ngoja mpaka saa 10 kiasi bora labda. Lakini 9 9 8 8, yoyote atakaosoma aya zile pale kuanzia innal ladhina amanu, akusudie kuamka saa fulani usiku na atamka. Na ndani yake Mwenyezi Mungu ndo anaifunga Sura Kahfi kwa namna kama hiyo, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa hiyo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndiyo siku ya haki, hiyo ndiyo siku ya kweli, na uongo utajitenga wote. Faman shaa, basi kwa yoyote mwenye kutaka mwenyewe kwa khiari yake, ittakhadha ila rabbihi maaba, ajifanyie kwa Mola wake njia ya marejeo ya salama na amani. Kama hataki salama na amani, basi na acheze bado. Kama anaona kwamba anayo nafasi ya kuishi miaka 3 zaidi mbele, na acheze bado. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndio siku ya kweli. Faman shaa, basi yoyote atakaye, ittakhadha ila rabbihi maaba, na ajifanyie kuelekea kwa Mola wake njia ya marejeo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Insha Allah tutazuia kwanza hapo, faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Tutakuja kuondokea insha Allah inna andharnakum katika darsa inayofuatia insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، واللهم ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا.